Licha ya Ukraine kupata silaha kutoka nchini Marekani, silaha ambazo kwa mujibu wa Marekani zimenunuliwa na mataifa ya Magharibi, vyanzo vimeeleza kwamba Ukraine inahitaji mazungumzo na Urusi, wakati ambapo Urusi imesema kwamba ipo tayari wakati wowote kwa ajili ya kufanya mazungumzo. Ni wakati ambapo Ukraine imeona ni njia nyingine sahihi ya kuweza kuzuia machafuko yanayoendelea katika taifa hilo. Katika siku za hivi karibuni, Ukraine ambayo iliahidiwa kupata makombora, rais wake Volodymyr Zelensky aliulizwa ikiwa ataweza kufanya mashambulizi katika miji mikubwa ya Urusi ya Moscow pamoja na St Petersburg, huku akisema yupo tayari kufanya hivyo, lakini wakati huo huo akianzisha mashambulizi katika maeneo hayo kama sehemu ya kufanya majaribio ya kushambulia maeneo hayo. Ukraine imeshambulia maeneo ya Urusi hasa Moscow, lakini mashambulizi ambayo yamezimwa kupitia mifumo ya ulinzi ya anga. Na wakati huu Ukraine baada ya kufanya mashambulizi hayo na kuambulia patupu, imeamua kurudi mezani kwa ajili ya mazungumzo. Chanzo katika timu ya mazungumzo ya Urusi kimethibitisha kupitia shirika la habari la Sputnik la nchini Urusi mnamo siku ya Jumamosi kwamba Ukraine imependekeza kufanya duru nyingine ya mazungumzo ya kusitisha mapigano wiki ijayo. Mapema katika siku hiyo, Volodymyr Zelensky, rais wa Ukraine, amesema mkuu wa Baraza la Usalama la Kitaifa la Ulinzi nchini Ukraine alipitisha kwa Urusi pendekezo la kufanya mkutano mwingine wa timu za mazungumzo wiki ijayo. Chanzo hicho kilithibitisha habari hiyo na kuongeza kuwa Urusi ipo tayari kwa mkutano mwingine kwa muda mrefu. Ishara kutoka Kiev imewezesha kutumaini kwamba tarehe maalum inaonekana hivi karibuni, chanzo kiliongeza, kikieleza kwamba sasa Ukraine ipo tayari kwa ajili ya mwendelezo wa mazungumzo ambayo ilisababisha kuachiliwa kwa mateka wa kivita kutoka pande zote mbili, upande wa Ukraine na upande wa Urusi. Mtazamaji, wakati huu ni wakati ambapo mataifa hayo yameamua kuingia katika mazungumzo kuona ni namna gani wataweza kuachana na mpango wa mapigano ambao umedumu kwa miaka 3, ambao pia umekuwa ukichochewa na mataifa ya Magharibi kwa mujibu wa Warusi, lakini Urusi ikisema kwamba wao wakati wote wapo tayari kwa ajili ya kufanya mazungumzo ya amani na kuhakikisha vita hivyo vinakoma mara moja, licha ya kusema pia kwamba ikiwa mataifa ya Magharibi yataamua kuingilia kati upande wa Ukraine, wao wapo tayari kwa ajili ya mapambano zaidi na wamejiandaa kwa mapambano ya muda mrefu. Endelea kuwa nasi mtazamaji, lakini usisahau kulike, usisahau kucomment, kadhalika na kusubscribe channel yetu hii ili upate habari hizi kwa mapana hapa hapa The World News. Mimi ni Adam Hussein. Endelea kuwa nasi wakati wote, endelea kutufuatilia uweze kuyajua mengi ambayo yanajiri duniani.